Gani? Niende kwa njia gani? Nitamaliza namna gani? Leo nimekuja niwaambie prophetically, the year 2020, it is our year. It is our year. Hallelujah. Hatutapapasa papasa tena. God is giving us our morning. Our dawn is coming. Vile tutakaribisha mwaka wa 2020, hivyo ndivyo tunavyokaribisha mambo mema katika maisha yetu. Na ndio maana Mungu ananena na Abraham, anamwambia the far you will see. Alafu Abraham anapoambiwa na Mungu kwamba atapewa mtoto, wanakuwa na shaka. Lakini Mungu anamwambia toka, angalia nyota, angalia vile ziko, angalia mchanga, kama unaweza hesabu, hivyo ndivyo uzao wako ulivyo. So usiku wa leo vile tumekuja katika mkesha huu, na wale ambao wanasikia this prophetic word, kile ambacho tunaona kitatendeka katika maisha yetu. Tukiona mwangaza, mwangaza inakuja. Tukiona giza imeenda, giza inaenda. Si tuanze kuona giza ikiondoka na tuanze kuona mwangaza ukiingia. No more weeping in our lives. Our time of rejoicing has come. I declare tonight, no more weeping in our lives. No more weeping in our lives. No more weeping in our lives. Hallelujah. Morning is coming. Na asubuhi inabebaga rejoicing.
Nani atakuwa hapa?
Because weeping may remain for a night, but the joy of rejoicing comes in the morning. Oh, hallelujah.
Amen.
I declare to my life, my morning is coming. I declare to your life, your morning is coming. No more weeping. In the year 2020, we are going to rejoice in the Lord because our night has gone and our morning has come.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Celebrate the Lord. Sikia, number three. Darkness should not silence us. Darkness should never silence our lives.
Oh yes.
Yaani hata kama usiku unakuja, hata kama tutapatana na mambo ya kupanda 2020 kidogo na kushuka, isitu silence. Sikia vile Job anasema 23 verse 17. Yet I am not silenced by the darkness. Hallelujah. The year 2020, hata kama kuna wakati utakupata wa giza, hatutanyamaza. Tutaendelea kuwa na voices, tutaendelea kuwa na sauti ya kwamba Jehova ulitunenea, na kama ulitunenea, hata kama tumepatana na haya, haitatunyamazisha. Tutaendelea kunena, tutaendelea na safari, tutachuchumia mbele za Bwana.
Yes.
Hautanyamazishwa na giza, lakini hata giza ikiingia, sauti yako bado itasikika. Wapendwa, ninawatangazia leo, hata kama tapatana na yapi, sauti zetu bado zitasikika kwa jina la Yesu Kristo. Ayubu anasema haya yalifunika uso wangu, si mambo mema. Wakati mwingine yalifunikwa na mambo ya majaribu, magonjwa, kafunikwa na mateso, kafunikwa na mambo hayo, lakini Ayubu anasema yet haikunyamazisha maisha yako. Si leo niwatangazie kwa neema ya Bwana ya kwamba kile kitakachowapata over the year 2020, iwe mzuri iwe baya, let it never, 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 never. Somebody say never. Somebody say never. Somebody say never. Somebody say never. It will never silence you because you have the hand of the Lord in the name of the Lord Jesus Christ. Hata kama utapitia mambo ya giza, wapendwa, leo nimekuja niwaambie ya kwamba hatutanyamaza, tutaendelea, tutaendelea, tutaendelea kwa jina la Yesu Kristo. Situpatie Bwana utukufu leo kwa jina la Yesu Kristo. So darkness never silenced Job.
Let me declare to you prophetically tonight that any kind of darkness that might creep in your life over the year 2020, it will never silence you. You will never be silent. Only those who believe that, let them say amen.
Amen.
Those who believe say hallelujah.
Hallelujah.
Any kind of darkness. Ona wahutio nĩ mĩrimũ 2020, ithuĩ tũtigakira mbere ya Ngai, no tũrĩanagĩrĩra tũkauga Ngai we mũtheru, tũkauga Ngai we mũnene, na gũtirĩ ũhana tawe.
Yes. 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 Yes.
Ona biacara ciaikũrũka, ona biacara ciambata, ithuĩ tũtigakirio nĩ nduma, tũriugaga haleluya, tũriugaga haleluya.
Yes. Yes.
Because our time of mourning or weeping is gone. Can you shake your neighbor and give her or him a high five? Mwambie your time of mourning has gone. Mwĩre ndũkarĩre rĩngĩ.
Yes.
Mwambie usilie tena.
Usilie tena.
Hebu niwapatie hii iliyoko katika kitabu cha Samueli.